Sio siku kama hii pale unamweka babako pale katika mitandao ya kijamii pale Facebook, Twitter, WhatsApp, unasema Happy Father's Day na hata umtumii kitu, humpigii simu. Babako mwenyewe hana simu ya WhatsApp, hana simu ya Facebook. Wewe tu unasema Happy Father's Day. Yeye haoni babako, haoni. Unampenda katika mitandao ya kijamii, lakini swali je, yeye anajua unampenda? Mimi nataka wazazi wetu wasikie raha, wazazi wetu waenjoy, wazazi wetu wafurahi pale. Wasikie raha, waenjoy, wafurahi. Yote 9 10 ni kwamba tunawatakia heri mababa zetu pale. Acha nimpigie Sami Masubu Menza.
Aha.
Na kupigia simu kutoka Radio Bayana Malindi.
Aha.
Sasa mzee, kuna kamsichana kako ambao kanaitwa Gladys Zawadi. Jana ilikuwa ni ile siku ya kusherehekea mababa zetu ama kina baba, lakini sisi tunaisherehekea siku ya leo.
Aha.
Sasa leo ametutumia ujumbe hapa studioni na akasema kwamba naomba mumpigie babangu Sami Masubu Menza.
Ndio.
Mumpe ujumbe ambao kwamba nimewapea hapo.
Nashukuru sana, Mungu akubariki sana.
Sasa mzee wangu, mwanao Gladys ametoa ujumbe hapa mzuri sana. Uko tayari kupokea mzee?
Niko tayari baba.
Hadi sawa. Sasa mwanao Gladys amesema, nampenda sana babangu Sami Sulubu Menza na namshukuru sana kwa kunileta katika ulimwengu.
Ndio baba.
Naomba Mwenyezi Mungu amjalie maisha marefu na pia akupe nguvu ili uweze kuona wajukuu wake pale.
Amina, amina.
Huyu Zawadi ni mtoto wako wangapi mzee wangu?
Huyu Zawadi mtoto wangu wa 4.
Ndio. Anakaa msumbufu? Anakaa msumbufu ama?
Kwani wewe unajua sasa mtu hawezi kuonyesha babake vile yuko, lakini huko nje ndio utapata ripoti yake, sio?
Ndio.
Mimi najua kwangu ni mtiifu.
Naam.
Sijui huko sasa utaniambia wewe sasa.
Mzee, mimi sitaki kuchoma kama lugha ya Waswahili wa leo. Ujumbe ni gani kwa mwanao mzee?
Nashukuru sana nimeupata.
Ndio, unamwambiaje mtoto wako? Maana nakusikiza pale alipo.
Mimi namuombea wakati mzuri.
Ndio.
Na afanikiwe kimaisha.
Naam.
Na Mungu akimwezesha apate jamaa ndio nipate mjukuu. Sasa si ndio ujumbe huo, mjukuu ndio nataka mimi.
Yaani apate jamaa upate mjukuu.
Nipate mjukuu, niitwe babu. Hiyo ndio kusherehekea, ndio matunda hayo.
Naam. Bila shaka nimeshukuru sana mzee wangu Sami kuzungumza na wewe.
Pia mimi nashukuru, Mungu akubariki sana.
Uko hewani na hii ni Radio Bayana 105 mzee wangu katika jimbo la Kilifi County.
Asante sana baba.
Haya, shukrani sana na uwe na usiku mwana. Huyo ni mzee pale Sami Masubu pale, mtoto wake pale Gladys ametumia ujumbe na tumeongea na babake. Babake amesema kwamba anataka mtoto wake apate jamaa, apate bwana pale, apelekewe mjukuu pale. Mzee utapewa mjukuu jamani. Baba anasema anataka mtoto wake apate jamaa, si bwana. Sasa mimi nataka tusaidiane. Kuna tofauti ya bwana na jamaa. Mimi mzee wangu nimemuelewa, lakini najua hapa kuna wambea hapa, kuna washari hapa wataanza kusema pia mimi nami ni jamaa, kwa hiyo niko tayari kumpata. Wewe. Usiseme hivyo. Mzee amesema nataka mtoto wake apate jamaa ili apate mjukuu pale. Nimefurahi sana kuongea na huyo mzee pale. Wazee ni kama hawa pale, wanataka watoto wao waolewe. Sio wazee wengine pale mmezuia wasichana wenu, tunataka tuoe, lakini hamtaki, mmewazuia. Gi Allah. Acha nimpigie Dr. Andrew Sanga pale. Naongea na daktari mimi. Jamani, jamani, sawa bwana. Sawa bwana. 07. Bwana. Aya, daktari pokea simu bwana, daktari pokea simu daktari. Sawa bwana. Ongea na daktari mimi. Sio rahisi, msikilizaji wangu, sio rahisi nakwambia mimi. Hello mzee wangu.
Yes.
Dr. Andrew Sanga.
Yes, please.
Habari yako?
Nzuri sana.
Salama. Mimi naitwa Donn Makazi.
Okay.
Na kupigia simu kutoka Radio Bayana.
Naam.
Mzee wangu, kuna mtoto wako anaitwa Mbeyu Sanga, unamfahamu?
Namjua.
Sasa jana ilikuwa ni ile siku ya kusherehekea mababa zetu ulimwenguni.
Naam.
Na jana haikuwa siku ya kazi, lakini sisi tunaisherehekea siku ya leo, siku ya Jumatatu.
Naam.
Kwa hiyo siku ya leo ilikuwa ni watu wanatumia jumbe zao pale tuwasiliane na baba zao pale.
Okay.
Kwa hiyo Mbeyu Sanga amenipa ujumbe mzee wangu niweze kukufikishia pale.
Naam.
Msichana wako mzee amesema anakupenda sana wewe kama babake jamani.
Nashukuru.
Anashukuru sana kwa kumleta katika ulimwengu na pia yale yote ambayo kwamba unamfanyia yeye kama mtoto wa kike. Na amesema pia hata sita kukupenda wewe kama babake.
Naam.
Na pia amesema anakutakia maisha marefu sana mzee wangu.
Asante sana wa.
Shukrani sana mzee Andrew Sanga pale.
Naam.
Ujumbe wako ni gani pale kwa mtoto wako pale?
Nilimwambia tunashukuru tu.
Ndio.
Naam.
Shukrani sana, shukrani sana mzee wangu.
Asante sana wa.
Haya, uwe na usiku mwanana. Hii ni Radio Bayana 105.4.
Naam.
Malindi na viunga vyake pale.
Nashukuru sana bwana, siku mwema pia.
Haya, nawe pia.
Haya.
Nimeongea na babake Mbeyu pale Isanga, daktari, dokta. Jamani, sio ati siku kama hii pale unamweka babako pale katika mitandao ya kijamii pale Facebook, Twitter, WhatsApp, unasema Happy Father's Day, na hata humtumii kitu, humpigii simu. Babako mwenyewe hana simu ya WhatsApp, hana simu ya Facebook. Wewe tu unasema Happy Father's Day. Yeye haoni babako, haoni. Unampenda katika mitandao ya kijamii, lakini swali je, yeye anajua unampenda? Acha nipigie mzee wangu hapa. Nimtakie siku nzima hii, lakini kumbuka sijamwambia kwamba nitampigia simu. Kwa hiyo yeye mwenyewe atashangaa pale. Hello.
Jambo.
Salama sana. Shikamoo baba.
Marhaba.
Salama. Ninavyokupigia sasa uko hewani kwa redio. Jana baba ilikuwa ni ile siku ya kusherehekea kina baba zetu hapa ulimwenguni. Yaani wanasema Happy Father's Day.
Okay.
Sasa mimi ama sisi tunaidhinisha leo hapa studioni Jumatatu, najua jana ilikuwa haikuwa siku ile ya kazi ile.
Ndio.
Kwa hiyo hivi napokupigia na kupigia simu hewani Radio Bayana, ambao kwamba nataka nikwambie babangu kwamba Happy Father's Day.
Ndio.
Na Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu popote pale ulipo ili uone wajukuu wetu pale.
Amina.
Ndio.
Amina, asante sana.
Nimeshukuru sana baba kuzungumza na wewe jamani. Msalimie mama hapo.
Ndio.
Yuko karibu?
Yuko karibu kwa saa hii.
Oh, asante sana baba. Haya, uwe na usiku mwema pale.
Haya, pia nawe.
Haya, shukrani sana.
Haya, asante sana.
Mpigia simu pale nihakikishe kwamba anajua kwamba namtakia, sitaki ati nimweke katika mitandao ya kijamii kule, ati yuko kule watu hawajui, kama yeye mwenyewe hajui kwamba anasherehekewa pale.